Na Mwenyezi Mungu amekupeni hizi dhima makusudi, mhudumie, wasije watu mkawa mnadharau dharau tu watu. Mimi mpaka ukaniona mkuu wa mkoa nimefika hapa, maana yake nimepata hii taarifa. Mtoto amemeza kisumari. We huguswi na mtoto kumeza kisumari kwamba mpaka sasa hivi hajapata huduma yoyote. It is shameful kweli. Dokta,
Kwa hiyo sidhani kwa unamuulizia atokea ameanza kula au humo wodieni.
hapana, kwa tafsiri yoyote wewe uguswe. Hivi wewe hushtuki kwa sababu daktari? Hebu kwanza nitolee hicho kidude tafadhali. Dokta, kwa tafsiri ilivyo huyu mtoto hapaswi sasa kuwa anasubiri foleni. Hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuchukuliwa emergency kweli?
Labda niute mkuu wangu wa kazi ndio alimuona kwanza akueleze.
Msifanye hivyo jamani. Hivi ndo madaktari wetu Mnazi Mmoja mnaofanya kazi hivi? Rais aje tena mara ya pili hapa akwambieni kwamba huduma sasa mboreshe. Hebu tunataka kuona huduma zenu, fanyeni mabadiliko. Tuacheni mambo ya siasa kwenye kazi. Tuacheni mambo haya, wakati mwingine mfanye kazi mkijua kwamba kuna watu wanyonge wanakuja wanahitaji huduma. Dokta, naomba sana mshughulikie huyu mtoto. Mchukueni huyu mtoto mumshughulikie.
Hii ni baada ya mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana kufanya ziara katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kumkuta mtoto mwenye umri wa zaidi ya miaka 2 aliyemeza msumari akiwa hajapatiwa huduma yoyote ile kwa zaidi ya masaa 2, huku madaktari bila ya huruma wakiendelea na shughuli zao na kumwacha njia panda mama wa mtoto huyo bila.